Hapa studio zetu za kutangazia zilizopo Mkanjuni kisiwani Pemba. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kumbuka tuko katika siku ya tatu tokea tuanze zoezi hili la sensa ya watu na makazi hapa nchini Tanzania. Tulianza tarehe 23 na leo tarehe 26, basi ni siku ya tatu na kuna mambo mengi ambayo tayari yameshafanyika tokea kuanza kwa zoezi hilo. Pamoja nami studioni tunaye kamishna
Kabisa. Kabisa.
Pamoja nami tunaye kamisa wa sensa ya watu na makazi hapa nchini Tanzania, hapa visiwani Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza. Balozi, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, nawashukuru sana na nimefurahi sana. Nashukrani sana kwa ZBC kwa kuandaa kipindi hichi, na tuko bega kwa bega toka tulipoanza mpaka sasa hivi. Kwa hivyo nihongereni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Tunashukuru sana kwa kutupa pongezi hizo kwamba tumekuwa ni watu wenye kuwapa wananchi taarifa mbalimbali tokea tulipoanza katika kuhamasisha watu na hadi leo bado tunaendelea kuhamasisha watu mambo mbalimbali ambayo wanaendelea ili kuona kwamba visiwa vyetu vya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla tunafanikiwa katika zoezi hili na tunaunga mkono kauli za viongozi wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, vile vile na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwamba sisi ndio tunaunga mkono na kila mwananchi ana haki ya kupata taarifa kuhusiana na zoezi linavyoendelea. Lakini kwanza tuambie habari ya safari kutoka kisiwani Unguja na leo umekuja Pemba, kukoje?
Hii ni mwendelezo wa kukagua maeneo ambayo vijana wetu wanaendelea na kazi hii ya kuhesabu watu. Tumeanza tokea siku ile usiku wa kuamkia tarehe 23 kwa kuungana na vijana wetu katika maeneo mbalimbali kama viwanja vya ndege, bandari, hospitali, lakini vile vile maeneo ya mahoteli. Lakini siku ya pili tukatembelea katika maeneo mbalimbali ya kuhesabu watu ambao vijana wetu makarani pamoja na wasimamizi wao wanaendelea katika wilaya mbalimbali za Unguja, na sasa tunaendelea katika wilaya za Pemba. Tumeona kwamba mwamko ni mkubwa, watu wako tayari kuhesabiwa. Na kwa kweli wale ambao hawajakuwa tayari wana hamu na wao wahesabiwe, na hii inaonekana kwamba kazi nzuri tuliyofanya pamoja sisi na nyinyi ya kuelimisha na kuhamasisha jamii.
Ni kweli.
Watanzania au Wazanzibari kwa jumla wamelipokea zoezi hizi vizuri sana na tokea siku ya tarehe 23, lakini vile vile wameelewa kwamba hili zoezi linaendelea tarehe 23, tarehe 24 hadi tarehe 29, na wametoa ushirikiano mkubwa sana kwa makarani wetu. Makarani wetu wamepokewa na wamefanya kazi nzuri. Na hapa ninavyokuambia kwamba baadhi ya maeneo tuliyokwenda tayari makarani wamesema ushamaliza au wamebakisha kaya mbili tatu. Inaonekana kwamba spidi ni nzuri, lakini na wananchi hamasa ni kubwa, na kila mmoja amefahamu umuhimu wa sensa kwa maendeleo ya nchi yetu.
Sawa, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, bila shaka unataka kufahamu mengi kupitia kwa kamisa hapa wa sensa ya watu na makazi hapa Zanzibar. Nambari yetu ya ujumbe mfupi ni 0772 54 17 01, 0772 54 17 01. Hiyo ndio nambari ambayo ukitutumia ujumbe mfupi hapa, nami nitakuwa ni mwenye kusoma na kumuuliza kamishna hapa kwa niaba yako kile ambacho hasa unataka ukifahamu juu ya zoezi hili linavyoendelea na yale ambayo yametokea kwa sasa. Kamisa, hebu ungetuambia, pamoja na kwamba umetuambia kwamba zoezi linaenda vizuri ikiwa leo ni siku ya tatu, lakini kuna labda changamoto zipi ndogo ndogo ambazo zimetokea hadi sasa?
Leo ni siku ya nne kwa sababu tunaanza kuhesabu na ile tarehe 23 wenyewe. Lakini changamoto ni ndogo ndogo tu. Changamoto pengine makarani, vile ni vifaa vishikwambi tablet, kuna mbili tatu zilikuwa zina matatizo, lakini wasimamizi wa TEHAMA wamefanyia kazi na zote zinafanya kazi sasa hivi. Labda changamoto nyingine, wakati walipokwenda katika kaya wakamkuta mwenye kaya hayupo, lakini kwa ushirikiano mzuri ambao tunakwenda na masheha wamepatikana na maendeleo. Pengine tumekwenda maeneo ya Dago, pengine walikuwa wavuvi wako baharini, lakini baada ya kufika kwa uongozi wa maeneo wavuvi wale wamepatikana. Kwa hivyo kwa jumla changamoto zote zimetatuliwa, na hata viwanja vya ndege tumewakuta tulipokwenda kule, tumewakuta wazungu wageni wengine ambao hawana taarifa, lakini walipopata taarifa kuna zoezi la sensa, kwa kweli wamefurahi, kwa sababu wengine katika maisha yao hata huko kwao hawajawahi kuhesabiwa.
Kwa hivyo wamefurahi sana kwamba katika historia ya maisha yao wamewahi kuingia katika zoezi hili ambalo limefanyika kwetu Tanzania. Kwa hivyo changamoto zote zilizotokea ni ndogo ndogo za kawaida, na zote vijana wetu, mafundi wetu, viongozi wetu, masheha kwa pamoja, na kwa sababu ya kazi nzuri ya kuelimisha na kuhamasisha, mambo yote yanakwenda vizuri sana kama vile tulivyopanga.
Naam, hii ni sensa ya sita na ya mara hii imepangwa kwa kweli, na kama tulivyosikia ni kwamba ni sensa ya kidijitali, kwamba kila kitu kinakuwa kinaonekana. Kama mimi hapa naweza kuandika, naweza kusajili, basi hadi nyinyi kule mtakuwa tayari mnakiona.
Tunaona
Hebu tuambie mipango yenu ya kuhakikisha kwamba zoezi hili zima linaenda kama mlivyolipanga ni vipi?
Tunashukuru sana kwa kweli, zoezi zima linakwenda kama vile tulivyopanga, na kama tulivyosema kwamba linakwenda kidijitali. Kwa hivyo makarani wenyewe wanatumia digital, wanatumia vishikwambi au tablet, lakini na wasimamizi wenyewe nao wanatumia tablet. Kwa hivyo kutoka kwa karani information taarifa zinakwenda kwa msimamizi, na kutoka kwa msimamizi moja kwa moja taarifa anapeleka kwenye server kuu. Kwa hivyo katika level zote hizi mawasiliano yanawezekana, na tunaweza kuona, tuna uwezo wa kuona mpaka karani anapofanya kazi yake. Kwa hivyo na tunaona sasa hivi jinsi ya taarifa hizi zinavyotumwa na zinavyoingia. Kwa hivyo kila kitu kiko kwenye digital, kila kitu kiko kwenye tehama. Kwa hivyo tunaendelea vizuri kwa kweli, na tunakwenda kama vile tulivyopanga. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na hatujapata changamoto kubwa. Ni kwamba mambo yote yanakwenda kama vile kidijitali kama tulivyosema mwanzo. Na tunategemea itakuwa sensa nzuri, sio kwa Tanzania na mfano kwa Afrika.
Hongera sana.
Na mfano kwa vizazi vyetu vyote.
Msikilizaji, nambari yetu ni 0772 54 17 01, 0772 54 17 01. Mimi ambaye na kuongoza kipindi hiki, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, mimi naitwa Juma Musa, sambamba na mafundi mitambo ambao niko nao katika kipindi hiki, na kama ulivyokuwa hapa unamsikiliza na kufuatilia Kamisa Balozi Mohamed Haji Hamza, kwa kweli anatupa yale matumaini ambayo na kama wao walivyojipanga ili kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda kama ambavyo tunalifikiria. Na kuomba msikilizaji wangu na mtazamaji usinipigie hii simu kwa sasa. Hii simu na kuomba tu unitumie ujumbe mfupi ili nami basi nikuwakilishe kwa kusoma na kuona kwamba hapa Kamisa basi anakujibu kile ambacho nataka hasa ukifahamu kupitia sensa hii ya watu na makazi hapa nchini Tanzania. Hii simu ni simu ya kunitumia tu ujumbe mfupi na wala usipige kama wale wengine ambao wanaanza kupiga. Naam, Kamisa, bila shaka kama ulivyokuwa unasema ni matumaini makubwa ambayo tayari munayo, lakini hadi sasa kuna vipaumbele vipi ambavyo kwa kuanzia mmevianza ili kuona huko mwisho basi inakuwa ni kazi rahisi?
Ni kwamba tulivyoanza tumehakikisha kwamba tumeanza kutembea katika maeneo. Ile ilikuwa tarehe 21 na 22 tulikutana na viongozi wa maeneo na viongozi wametoa msaada mkubwa. Tumehakikisha kwamba tuna fomu maalumu zile ambazo zinarahisisha. Fomu zile tumepelekwa kwenye kaya na zimesaidia sana kurahisisha kuweka taarifa muhimu. Kwa hivyo wanapofika kwa wale wananchi wale ambao wamepata zile fomu zile, wanapofika makarani na kwa mwananchi ameshajiandaa na taarifa muhimu anazo tayari. Kwa hivyo zoezi ndio limekwenda kirahisi, na ndio maana kila unapopita anakuambia kwamba wananchi wanasifia kwamba hili zoezi lilikuwa rahisi, zoezi lilikwenda haraka, kwa sababu tuliwapa nafasi wananchi kujiandaa ili kuweza kujibu maswali.
Na basi nianze tu kusoma ujumbe mfupi ambao wasikilizaji wetu pengine watakuwa wameulizia kutokana na kile ambacho wanataka kukijua. Huyu anasema anaitwa Prince Sykes kutokea Chamazi. Huyu ni umesema tu kwamba ni ujumbe wako, wasema tuhesabiwe jamani, tupate idadi ya nchi yetu bila shaka. Na huyu mwingine anasema mimi nilikuwa nauliza au namuuliza Kamisa kuwa hivi ikitokea mtu hataki kuhesabiwa atachukuliwa hatua gani, au kila mmoja ana hiari yake? Nauliza tu ili nijue. Baba Aisha kutoka Mwanyanya kwa Goa.
Haya, nimjibu.
Mjibu.
Asante sana kwamba hii sensa kwanza ni tokeo la kitaifa na kimataifa. Kwa hivyo kwanza ujue ni kwamba si Tanzania tu ambao tunafanya sensa, lakini ulimwengu mzima wa sasa, Umoja wa Mataifa wanafanya sensa. Kwa hivyo kwa mtu muelewa kuwa nje ya jambo ambalo linafanywa na nchi yake, Nje ya jambo ambalo linafanywa kimataifa, faida na hasara inakuwa ni kwake mwenyewe. Lakini hapa Tanzania tunafanya kwa mujibu wa sheria namba 51, namba 351 ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ni haki na wajibu wa mwananchi. Kwa hivyo tunategemea sana mwananchi mwelewa, mwananchi msikivu, mwananchi ambaye wenye kupenda maendeleo, mwananchi aliyofahamu, hatuacha akipata taarifa, hatuacha kuhesabiwa, kwa sababu kuhesabiwa ni jambo lenye manufaa kwa taifa, kuhesabiwa ni jambo lenye manufaa kwa eneo lake, kuhesabiwa ni jambo lenye manufaa kwa familia yake. Kwa hivyo tunajichukulia tu kwamba mwananchi ambaye ataelewa hatoacha kuhesabiwa, kwa sababu kuhesabiwa ni haki yake, kuhesabiwa ni wajibu wake. Mtu mzima mwenye akili yake, mwenye kujua wajibu, hata mtoto mdogo ana haki ya kufanya hivyo. Kwa hivyo hatutarajii kwamba kuna watu watakaogoma kuhesabiwa.
Sawa. Huyu anasema sasa itatufanya tufikie uelekeo wetu wa kimataifa, yani kidiplomasia ya kiuchumi. Hivyo ni wazi kama tukitaka kufanikiwa lazima tuhesabiwe. Bai Wakweti Omari kutoka jijini Dar es Salaam. Na huyu mwingine
Huyo kama anavyosema sasa muelewa, huyo sasa ni muelewa. Anaelewa faida, amesaidia kuzieleza hizo faida.
Sasa nashukuru sana.
Tunamshukuru sana.
Asema asalamu alaykum, anaitwa Bimwana wa Mwembeladu. Nasikia kutakuwa na sensa ya pili ya majengo. Je, inatarajia kuanzia lini? Nahofia wakija tena wasije wakatukosa, maana sie wengine tutakuwa tushaanza kwenda kazini, au sio lazima uwepo wa hesabu ya majengo tu?
Muhimu ni kuwepo, lakini kama alivyosema kwamba inapotokezea kiongozi wa kaya hayupo, tumesema kwamba kuna mtu ambaye anamwamini anaweza kutoa taarifa kwa ajili yake. Lakini tumesema kwamba zoezi hili linakwenda mpaka tarehe 29, kutoka tarehe 29, tarehe 30 na tarehe 31 tutakwenda na hili zoezi la majengo. Ni muhimu sana kuwepo, lakini kama huwepo, weka taarifa zako muhimu zinazohusu jengo lako, ambalo mtu ambaye atakuwakilisha atazitoa. Lakini tutapendelea, tumesema kwamba tumeweka mpaka mawasiliano, unaweza tu ukaweka nambari yako ya simu pale mwanzo, ili sasa kama ukaweza kupanga na karani muda gani anaweza kaja akaja ukaweza kujibu maswala. Tumefanya maisha yende na shughuli ziende kama kawaida, lakini na taarifa tuzikusanye kama vile tunavyozitaka. Kwa hivyo hatutaki mambo yawe magumu kwenye kaya zetu, kwenye maisha yetu, lakini tunataka vile vile taarifa hizi tuzipate. Kwa hivyo ni kujipanga tu kwa kumtumia karani na kumtumia kiongozi wa eneo lile, mkaweza kupanga wakati gani mzuri tukaweza kupata taarifa.
Anauliza, asalamu alaikum, kuna nyumba ziliachwa fomu ili zijazwe, lakini nyumba nyingine hazikuwekwa hizo fomu. Ili utaratibu kwanza ulikuwa ukoje?
Sawa sawa. Utaratibu ule ulikuwa ni kupitia makarani na viongozi wa maeneo. Kwa hivyo kama nyumba yake na hajahesabiwa, kama nyumba yake haikuwekwa fomu, ende kwa mjumbe tu wa sheha pale, atapata fomu, ataweka taarifa zake, watapokuja makarani watazikuta kishaziweka. Kwa hivyo atarahisisha mfumo ule. Fomu zimo mle mle katika maeneo yetu sasa hivi. Ikitokezea kwa bahati mbaya hakupata, basi azungumze na mjumbe wa sheha tu. Mjumbe wa sheha atampa karani fomu ile, fomu italetwa nyumbani kwake. Hana haja hata kwa nini kuitafuta, italetwa nyumbani kwake tu kama kwa bahati mbaya hakupata.
Sawa sawa. Manake KAMISA wengi tulikuwa tuna wasiwasi na hili kwamba kuna watu mliwapa mafunzo wakaelewa vizuri, lakini baadaye tukakuta majumbani kwamba tumewekewa fomu tujaze watoto wetu, umri na vitu vingine, vitambulisho kama hivyo. Sasa tukasema kwa nini hawa ambao walipata mafunzo wao hawakupita kuja kutuuliza watuwekee fomu? Kumbe huu ulikuwa ni utaratibu.
Utaratibu wa kurahisisha tu, kurahisisha kwa sababu ingewezekana kwamba pengine siku ile aliyopita mwenye nyumba kiongozi kaya hayupo. Sasa yupo ambaye anamsaidia. Kwa hivyo angali mtiririko ungekuwa vizuri. Ule zile fomu ni kuongeza spidi tu na kupata ufasaha hasa kwa mtu ambaye atakuwa na mwenyewe hayupo.
Haya. Huyu anauliza, anasema asalamu alaikum, anaitwa Ali, anaomba kuuliza lengo la sensa ni lipi? Maanake kwa sababu maswali yanaulizwa ni magumu. Sasa yeye anataka kujua lengo, lakini bila shaka tulishalisema lengo la sensa ni kitu gani, na ataendelea kupata maelezo zaidi kadri ambavyo tutakuwa.
Ataendelea kupata. Lengo la sensa ni kupata taarifa za msingi ambazo zinachukuliwa kwa njia ya kitakwimu kupitia taarifa zinazohusika za kidemografia, taarifa zinazohusu idadi, jinsia, mahusiano ya binadamu, Taarifa zinazohusu uchumi, taarifa zinazohusu huduma za jamii, taarifa za kimazingira. Taarifa hizi zikisha kukusanywa tunazitumia kupanga maendeleo, maendeleo ya huduma za jamii, maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya ajira, lakini vile vile tunatumia kupanga miradi mbalimbali kama shule, barabara, masoko na mambo mengine. Tunatumia kufanya maamuzi ya nchi yetu katika level mbalimbali, lakini vile vile tunatumia kupanga sera, kufanya marekebisho ya sheria, lakini vile vile kupima viwango vya mafanikio ya malengo yetu. Maendeleo yenyewe tulipanga ndani ya nchi yetu na maendeleo ambayo ya kimataifa ambayo nchi yetu imekusudia au imekubali kuendelea kujiunga nayo.
Nimekusema sawa sawa, ni kweli
Kwa hivyo lengo kubwa ni kwamba ni kupata taarifa za msingi ambazo zitasaidia katika kupanga maendeleo ya nchi yetu, ikiwa ya kiuchumi, ikiwa ya kijamii.
za msingi. Sawa sawa.
Na ni jambo muhimu kwa sababu tukiwa na taarifa sahihi tutakuwa na idadi nzuri ya wanafunzi katika madarasa, huduma nzuri ya afya, huduma nzuri za ajira, huduma nzuri za masoko, huduma nzuri za mikopo na mambo mengine. Kwa hivyo hili zoezi ni zoezi kwa ajili ya serikali, serikali inafanya kwa ajili ya wananchi. Serikali ni wakala tu, lengo linaelekea kuboresha au kuimarisha maisha ya wananchi kupitia mipango sahihi itakayopangwa na serikali.
Sawa sawa. Ndiyo, sawa. Huyu mwingine anasema asalamu alaikum, mimi naitwa Abrahman Amur, naishi Mwembe Makumbi, Unguja. Nampongeza sana kwa uhamasishaji mkubwa. Hii ni kweli sensa ya watu na makazi. Mungu ajalie iende salama. Bila shaka ndugu yangu tunakupongeza kwa hilo.
Amin.
Na huyu mwingine anasema anaitwa Kasim wa Kijiru. Anasema ninauliza mkuu wa sensa, wanaotakiwa ni walioamka tarehe 23 mpaka leo tarehe 26. Mkuu wa kaya atakuwa ana kumbukumbu gani?
Haya, asante sana, na ndio maana tukaleta ile fomu ili mkuu wa kaya sasa siku ile anaandika. Tunachotaka ni wale ambao walolala, maanake hii sensa inakuwa kama tarehe 23 ile usiku wa kuamkia tarehe 23 saa 6:01 kama nchi nzima tulipiga picha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunataka wale wote walioamkia katika tarehe ile.
Sawa.
Kwa hivyo ili asisahau, ndio maana tukapeleka zile fomu ambazo zinamsaidia sasa mkuu wa kaya kuweza kukumbuka.
Sawa sawa. Huyu anasema sasa ni kitu kizuri sana, ila swali langu, je, mtu mwenye uraia pacha anaruhusiwa kuhesabiwa? By Fabrice Ngoma kutoka Usangi, Kilimanjaro.
Tunahesabu mpaka wageni waliolala ndani ya nchi yetu.
Sawa sawa. Na bila shaka. Anasema asalamu alaikum, mimi naitwa Juma kutoka Mwanakwerekwe. Lengo hasa la sensa ya watu na makazi, bila shaka litare lilishazungumza.
Lishajibiwa.
Ehe. Haya. Huyu mwingine anasema Prince umerudi tena, naona maswali mengi. Huyu mtoto asema mtoto alifika umri wa miaka 10 kwenda juu, unaulizwa amezaa ama la. Mtoto wa kike tu inakuwa hivyo. Haya, naona kidogo ni swali gumu, lakini katika ile fomu bila shaka kuna maswali.
Hakuna swala gumu. Swala unaulizwa mtoto amefika miaka 10. Tunajua sisi katika maisha, historia wanawake huko tunakotoka inategemea afya yake, lakini kuanzia miaka 9 anakuwa tayari ameshakuwa matured. Kwa hivyo tunauliza kwamba ni swala ambalo ni haki ya kumuuliza, kwa sababu ile ni haki na wajibu katika jamii kwa mwanamke. Kwa hivyo tunauliza katika umri ule.
Sasa.
Jibu kama hakuzaa utajibu kwamba hajazaa, kama amejifungua utajibu hakujifungua, lakini si jambo jipya kwamba kumuuliza mtoto wa miaka 10, kwa sababu umri unaonesha kwamba hata miaka 9 mtoto mwanamke anaweza akatayari ameshakuwa.
Hajaza. Sawa sawa. Huyu anasema anaitwa Abdul Katani kutokea Dar es Salaam. Asema tukihesabiwa sensa ina manufaa makubwa nchini kwetu na tuache ubishi wananchi. Tunashukuru sana kwa ujumbe wako.
Nashukuru sana.
Haya, huyu mwingine anaitwa, anasema nawasihi wananchi tuhesabiwe ili tujulikane idadi yetu. Anaitwa Prisha, lakini hakusema yeye anatokea maeneo gani. Anasema huyu, mimi nauliza, je, na hawa waliopo mahospitali watahesabiwa? By Khadija. Maana kuna mwingine atajuzi kaniuliza wale walioko magerezani pia nikajibu swali.
Washahesabiwa. Washahesabiwa wote. Washahesabiwa, sio watahesabiwa, washahesabiwa.
Washahesabiwa. Sawa sawa. Na huyu anasema sisi huku kwetu bado hawajafika na pepa zile walizotupa tunazo, na huku wamepita Nyumba, ila hapa kwetu hawajapita. Sisi vipi hatu haya watapita.
Mwambie watapita. Watapita.
Maanake naona swali pia umerudia rudia.
Watapita, bado tuna siku tatu zaidi.
Sasa mimi naitwa Tanganyika, niko safarini Dar es Salaam. Napenda kujua ikiwa zoezi hili limenikuta nikiwa safarini, sipo nilipotoka na sijafika ninakoenda, sijapata bahati ya kuhesabiwa njiani. Je, nifanye nini ili nipate haki hiyo yangu ya msingi?
Akifika akaripoti kwa mkuu wake katika eneo lake, atasaidia kumkutanisha na makarani. Lakini tunategemea kwamba watu wote ambao walikuwa safarini usiku ule wa kuamkia tarehe 23 watakuwa wamehesabiwa. Lakini kama hakuhesabiwa, basi akifika akaone na mjumbe katika kata yake, katika eneo lake, watamkutanisha na karani na atahesabiwa.
Bila shaka. Na huyu anasema mimi najisikia raha sana kuhesabiwa. Naitwa Juma kutoka Mtoni Kijundu. Nashukuru sana ndugu yangu kama tayari umakarani alishakupitia kwa kuhesabu, maanake sasa ndo uko huru tena.
Yuko vizuri.
Sawa sawa. Msikilizaji, nambari yetu ni 0772 54 17 01, 0772 54 17 01. Tunazungumza hapa na kamishna wa sensa Zanzibar Bwana Balozi Mohamed Haji Hamza, naye ana mambo mengi yale ambayo haswa wewe mtazamaji na msikilizaji na mwananchi yule ambaye pengine unapita lakini unakifuatilia kipindi hiki kuweza kufahamu juu ya kuhesabiwa, juu ya zoezi hili la sensa, ni kwa vipi basi Tanzania ilipanga kuyafanya haya. Lengo ilikuwa ni kupata idadi ya watu na makazi ili kuweza kupanga maendeleo yao, lakini kuna mambo mengi ambayo mengine yatakuwa ni siri, lakini hayo ni lazima ili tupate idadi ya watu na makazi, basi lazima kwanza tuhesabiwe ili hayo mambo mengine ya uweze kuja. Nam, ulipopita hapa kisiwani Pemba, toka ulipotoka Unguja na kuja hapa kisiwani Pemba, na ukatuambia kwamba mwamko wa watu umekuwa ni mkubwa, lakini hadi sasa pengine tukipigia tathmini ya hapa na pale, tuna idadi gani hadi sasa ambayo imeshafikiwa kutokea siku hii ya tarehe 23?
Mpaka kufikia jana ilikuwa tayari tushahesabu zaidi ya asilimia 35 ya watu wote wa Tanzania, ambao jana ilikuwa siku ya tatu.
Ya watu wote Siku ya tatu
Kwa hivyo inavyoonekana kwamba spidi yetu ni kubwa sana.
kubwa.
Na leo najua itaongezeka kwa sababu leo jana jioni nilipokuweko Wete na leo nilipokuweko maeneo mbalimbali ya mkoani, nimekuta kwamba makarani wengine washamaliza. Na kama hajamaliza ni nyumba mbili tatu ambayo kuna kaya ambazo ama hazikuwepo au nyumba ambayo mwenyewe alikuwa hawapo. Kwa hivyo inavyoonekana ni kwamba spidi yetu ni kubwa sana kiasi ambacho kuna makarani wengine wananiambia kwamba baina ya leo na kesho watakuwa washamaliza. Kwa hivyo wakimaliza tunawapeleka katika maeneo mengine wakasaidia wenzao. Lakini kwamba spidi ni kubwa sana na wananchi wamehamasika sana kabisa na wamepokea sana. Unajua wananchi wa Tanzania, wananchi wa Zanzibar hivi sasa wana uelewa mkubwa sana wa maendeleo.
Sawa sawa.
Kila mmoja ana hamu na maendeleo. Hasa ili swala la sensa tumejikuta kwamba kama sote tumelelewa na sote kila mmoja anahisi kwamba ni wajibu wake.
Ni wajibu wake.
Maeneo mengi kila nilipopita na wale waliohesabiwa wamefurahi sana. Wamefurahi sana na wanaelewa kwa nini wamehesabiwa. Sasa kama anaelewa kwa nini amehesabiwa, maana kwamba ametoa taarifa ambazo ni sahihi.
Naam, msikilizaji, nambari yetu ni 0772 54 17 01, 0772 54 17 02. Huu ni muda wako wa kuweza hapa kututumia ujumbe mfupi kuuliza lile swali la muhimu. Kama wewe bado sensa haijakufikia, basi muda wako kuweza kuuliza lile swali muhimu ili hapa kamisa aweze kukujibu na kukutoa hofu kwamba akifika karani basi aweze kukuhesabu na wala usiwe na hofu yoyote juu ya kile ambacho utaulizwa na makarani wa sensa ambao watapita nyumbani kwako. Kama nilivyokuambia, nambari yetu ni 0772 54 17 01, 0772 54 17 01. Hiyo ndio nambari ambayo utatutumia ujumbe mfupi hapa, nasi tutaweza kusoma kadri ya ujumbe ambavyo utakuwa unaingia. Naam, sasa matarajio ni yepi basi baada ya kukamilika zoezi hili la sensa?
Kwanza kama tunavyojua kwamba hili zoezi la sensa lina madodoso kama aina nne hivi, ambao ndani yake tuna dodoso kubwa lile ambalo tunasema dodoso la kaya, lakini vile vile tuna dodoso lile la huduma za jamii ambalo ndani yake ambalo lilijibiwa na viongozi wa maeneo, ambao ndani yake tunaangalia masuala huduma za maji, elimu, barabara, na vitu vingine, umeme na vitu vingine. Lakini vile vile tuna dodoso linalohusu masuala ya majengo, lakini tuna dodoso lile maalumu linalohusu watu waliokuwa katika mazingira maalumu. Lakini hali kadhalika tunakwenda kuhakiki, tunahakiki ni anwani za makazi. Haya mambo yote ukilinganisha pamoja, unaona kwamba tutapata taarifa muhimu ambazo tunazihitaji kwa Tanzania leo ya uchumi wa pato la kati. Kule kwenye dodoso kuu la kaya tutapata kujua mahitaji ili tuweze kupanga matumizi ya rasilimali zetu, kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo, kupanga mipango ya ajira, kupanga mipango ya elimu, kupanga mipango ya afya katika uchumi.
Bila shaka. Ya maendeleo.
Tupata kujua shughuli zetu za kiuchumi katika mfumo wetu wa uchumi, hasa uchumi wa bluu. Tutapata kujua kuhusu wavuvi, wakulima wa mwani na watu wengine. Lakini vile kwa upande wa nyumba tutapata kujua taarifa zinazohusu majengo, ambao katika uchumi wa sasa sekta ya majengo ni sekta muhimu sana. Kisha kujua aina ya majengo unayojenga, labda umiliki wake, matumizi yake, utaweza vile vile kujua aina ya viwanda ambavyo vitahitajika kwa ajili ya sekta ile. Kwa hivyo viwanda vile ambavyo vina support sekta ya ujenzi vitakuwa navyo, kwa sababu tuna taarifa za kutosha za masuala ya majengo. Kwa hivyo watu watapata ajira, uchumi utakuwa. Lakini huku upande wa anwani za makazi, tukisha kujua anwani za makazi, mbali ya kujuana, vile vile mfumo ule utatoa nafasi kwa ajili ya mfumo mpya wa uchumi tunaita digital economics, uchumi wa kidijitali. Sasa uchumi huu wa kidijitali, kama ninavyopendelea kusema kwamba uchumi huu unawaweka muuzaji na mnunuzi, mtengenezaji wa bidhaa na mnunuzi, wakiwa kama wamekaa pamoja, wakiwa wako kwenye masafa makubwa, wanawasiliana.
Sasa
Mnunuzi anafanya oda, mzalishaji anamtengenezea, mnunuzi anapokea bidhaa chini ya mlango wake. Sasa hivi ndio wenzetu Ulaya huko wanavyoishi. Kwa hivyo na sisi tukimaliza hii tutarahisisha swala la biashara kwa kutumia digital economy. Lakini zaidi hayo ni kwamba mfumo huu sasa utaongeza ajira, utaongeza huduma, utaongeza matumizi pengine ya usafiri, huduma za usafiri, huduma za mtandao. Kwa hivyo hali ya uchumi wa nchi itazidi kuimarika. Kwa hivyo sio kama tutapata taarifa tu kwa ajili ya kupanga maendeleo na mgawanyo wa rasilimali, tunategemea hata uchumi wa nchi tutaupanga, kwa sababu tutakuwa tumeimarisha sekta ya ujenzi, tutakuwa tumeimarisha sekta ya mawasiliano, tutakuwa tumekuza aina mpya ya uchumi ambao wenzetu duniani wameshaanza kupiga, wenzetu nchi nyingine duniani hasa nchi za magharibi wameshaanza kupiga hatua, na sisi tunaelekea kule sasa katika kujenga Tanzania mpya. Kwa hivyo haya ni faida, kwa sababu kuna faida nyingi zetu wenyewe binafsi, lakini kuna faida nyingi za uchumi wa ndani, lakini kuna tunajitengenezea nafasi nzuri katika uchumi wa kimataifa.
Sawa sawa. Sasa Kamisa, kwa sababu kwenye mchele lazima chua zitakuwa zipo. Baada ya kukamilika zoezi hili, pengine huu mwezi huu tutakapomaliza pengine au mwezi unaokuja, je, mtarudi tena katika kuhakiki ili kuleta hesabu kamili au itakuwa hii ndio imetosheleza?
Ndio. Mfumo unavyotakiwa ni kwamba mfumo unajitosheleza, kwa sababu ni wamekusanya wale, alafu wametuma, kwa hivyo zitapokewa kule, alafu tutaona. Lakini vile vile tuna mfumo wa kufanya follow up, kufuatilia na monitoring kupitia masheha na viongozi wa maeneo ambao sasa na wao watahakikisha kwamba je, kile alichokituma kimekwenda sambamba na yale matarajio yako. Kwa hivyo tuna mfumo wa kufanya follow up monitoring, lakini tunaamini kwamba kwa sehemu kubwa zaidi ya 90% ya kile tulichokitarajia kitakuwa tayari tumekipata.
Sawa sawa. Haya, tuje sasa kwa watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wanauliza maswali. Anasema mimi huyu mwenzetu kutoka Tanga, Amina kutoka Tanga anasema tunahesabiwa mpaka vitu vya ndani, majiko, viti, redio. Haya mambo haya vipi?
Unajua tunachoangalia, tunahesabu mpaka nyumba. Tunaangalia nyumba ya Mtanzania alivyoishi miaka ya 70 na sasa hivi. Lakini tunaangalia vile vile uwezo na ukuaji wa Tanzania katika kumiliki asset, rasilimali muhimu kwa maisha yake.
Sawa sawa.
Tunasema nchi ya sasa hivi tuna nchi ya uchumi wa pato la kati. Sasa kuangalia kwamba kweli wananchi wanamudu kununua, uwezo wa kununua wao umeimarika kwa kiasi gani.
Ndio.
Lengo ni kuangalia kupata picha halisi ya maisha ya Tanzania, ya Watanzania.
Tumfahamishe huyo ndugu yetu japo akisema jina lake ni nani, kutokana na kwamba maanake anasema kwamba mwandishi amepita hakumkuta, aende wapi kutoa taarifa.
Na tulikuwa tumfahamisha huyu kwamba alitakiwa kwamba aeke taarifa pale nyumbani.
Aweke taarifa nyumbani kama kuna mtu ambaye anamwamini awe kiongozi wa kaya kwa niaba yake. Lakini kama taarifa kwa bahati mbaya ende kwa mjumbe tu, mjumbe wa kata au mjumbe wa eneo lake kama yuko bara, au ende kwa mjumbe wa sheha au kwa sheha mwenyewe, atamleta asiwe na sasa, atamletea karani, atamhesabu hapo.
Ndugu yetu Omar Sefu, nadhani tayari swali lako hili lilishajibiwa, maana ulitaka kujua tu kwamba tutegemee nini baada ya zoezi hili la sensa. Ukiangalia haya nchi bado ni changa.
Tumeshajibu.
Ndio hili tumeshalijibu. Na huyu anasema anaitwa Ismail Amur, asema naomba kuuliza kamisa, kwa wale watu wanaokwenda kazini na kurudi usiku, karani anaweza kuja saa nitakayorudi?
Kama kutakuwa na mipango maalum. Kwanza anaweza, si lazima kuwepo yeye, Anaweza kuwakilisha zile taarifa zake akampa mtu ambaye anamwamini katika nyumba, pengine mke, mtoto, dada, kaka. Lakini vile vile kwa sababu atakuwa amejaza fomu na ameweka anwani yake, zile ambazo zitakazobakia anaweza karani wetu akampigia simu akaweza kujibu akapata uhakika. Lakini vile vile makarani wetu wako flexible, kwa kushirikiana sasa, kwa kushirikiana na viongozi katika eneo lile watamfuata katika muda mwafaka. Lakini siamini kama anakwenda usiku kazini, maana mchana anapatikana. Kwa anaweza kupatikana tu.
Sasa kamisa, kuna swali moja ambalo kidogo linaleta utata. Manake kama kule wenzetu wa Tanzania bara tayari tumeshasikia kwamba kuna watu au makarani wameibiwa hivi vishikwambi, kuna wengine labda wamekwenda navo katika sehemu ambazo hazihusiki kwenda navo, lakini tunaona makarani wetu hawa hapa hasa hapa Zanzibar hawana ulinzi wowote. Sasa nyinyi mnahakikisha vipi kwamba makarani wanakuwa salama na vifaa vya serikali vinakuwa viko salama?
Kwanza Wazanzibari ndio tulivyo. Ndivyo tulivyo. Ni kwamba tunajiamini sana, lakini tuko salama. Zanzibar ni njema atakaye hiyo moja. Lakini tuna ulinzi mzuri sana.
Sawa sawa.
Tumejipanga vizuri sana. Wala wasituchezee. Ni kwamba Wasitujaribu.
wasitujaribu.
Tumejipanga katika mfumo wetu wenyewe Wazanzibari wenyewe. Kwa hivyo watu wetu wako salama kwa sababu kwanza makarani wote wanatoka maeneo ya pale pale. Kwa hivyo karani anajulikana na kila mtu katika eneo lile. Lakini isitoshe makarani wale wanafuatana na viongozi wa eneo lile. Kwa hivyo yule kiongozi kuwa naye manake ni security yake. Lakini isitoshe tuna mfumo mzuri sana ambao tumeuandaa Zanzibar nzima kuhakikisha kwamba watu hawa wako salama. Kwa hivyo watu wasije wakajaribu kabisa. Lakini tumeufanya mfumo kwa mujibu wa utamaduni wetu, mila zetu, silika zetu, kuifanya hii sensa iwe rafiki kama tulivyo wenyewe tunavyoishi. Iwe rafiki, iwe salama, watu wahesabiane kwa salama na amani, kwa ushirikiano mkubwa sana. Na kwa kweli tunashukuru wananchi wametoa ushirikiano mkubwa sana, na tunategemea zoezi litakwenda kwa salama na amani kama vile tulivyopanga.
Naam. Huyu anasema anaitwa Sano kutoka Tanga, Tanzania, anasema nawapata vyema hapo studio. Tunashukuru ndugu yetu kwa kutufuatilia, manake kuna elimu nyingi ambayo unaipata hivi sasa kupitia kipindi hiki. Huyu anasema nawapata vizuri sana shirika la utangazaji la Zanzibar, mimi nawashukuru sana. Wala sensa, ndugu yangu umeandika maneno marefu sana. Sasa kwa kweli naweza kushindwa hata kuisoma hii ujumbe wako mfupi. Huyu mwingine anasema nawasihi wananchi tuhesabiwe ili tujulikane idadi yetu. Umerudi tena, anasema yeye anaitwa Loveness kutoka Moshi, ni mara ya 6 sensa, na wasihi wananchi tuhesabiwe kwani hata wanyama wana idadi yao. Na bila shaka ile ulosema ni nzuri, kwa sababu kila kitu lazima kiwe na hesabu yake ili kuweza kupangiwa kile ambacho hasa unataka. Hata kama ulivyosema kama wanyama wana hesabu yao, bila shaka tunajua wanyama pori kule Tanzania bara nyinyi ndio mna mbuga za wanyama. Tunajua Serengeti ina wanyama wangapi, Na Mikumi kuna wanyama wangapi.
Ndio.
Bila shaka hili ni jambo ambalo ni muhimu sana kulifanyia hesabu kama hizi. Huyu anasema ni sawa, naona sensa ya watu na makazi, sisi wafanyakazi tunatokea mbali. Haya. Naona ndugu yangu kidogo ulivyoandika, kwa sababu unaandika kifupi fupi. Huyu anatuuliza tu habari zetu na sisi tunasema habari zetu hapa ni nzuri. Huyu ananiambia mimi, ndugu mtangazaji, kwangu hawajaja hadi sasa makarani. Ndugu yangu atafika tu, ila ukusema wewe ni nani, pengine Hapa Kamisa akakujua kwamba unatoka eneo gani.
Awasiliane na mjumbe wake na mjumbe atamsaidia.
Sawa sawa. Huyu anasema anaitwa Ami kutoka Kojani. Anasema Ami kutoka Kojani anauliza, je, nyumba ambazo kuwa hazijamaliza kujengwa nazo zihesabiwe?
Tumepita katika anwani ya makazi na tumeshaweka utaratibu wake.
Haya. Huyu anasema asalamu alaikum, nimesikia kutakuwa na sensa ya majengo tarehe 30 na tarehe 31. Je, ni kweli? Na kama ni kweli, kwa nini isingefanywa pamoja na hii ya watu? Anaitwa Musdak kutoka Mtoni Kidatu.
Tuna madodoso tofauti ambayo tunafanya. Tunaangalia ile dodoso la sensa tunasema la kaya ambalo lina masuala yake ambayo yanajibu masuala yanayohusu kaya binafsi, lakini na hili la majengo vile vile lina masuala yake kama 20 hivi ambayo yanauliza kuhusu majengo.
Ndio.
Kwa hivyo tumeona kwamba tukamilishe hili kwa awamu, halafu tumpe nafasi mwananchi kujibu masuala yanayohusu majengo ili kupata taarifa muhimu ambazo zitasaidia vile vile katika sekta hiyo ambayo nyingine.
Huyu anasema salamu alaikum, swali kwa mfano wanaohesabu katika kupita kwao mitaani wamekuta nyumba hamna mtu, je, watafanya nini? Bila shaka ili alishalijibu kamishna kwamba huyu atakayekuwa hayupo na karani amepita, basi atoe taarifa kwa mjumbe wa sheha pale ili kuweza ku asema asalamu alaikum, nimesikia kutakuwa haya. Ndugu yangu naona umerudi tena. Huyu anasema asanteni sana ZBC na Kamisa hapa. Yeye anaitwa Suleiman, lakini hakusema Suleiman yeye yuko wapi. Huyu mwenzetu anasema anaitwa Hassan Omar Isa toka Unguja, Tanzania. Ni nchi moja tu, lakini ndugu yangu umeiandika ndefu sana kiasi kwamba hata mimi nashindwa kuisoma hapa. Huyu mwingine anasema asalamu alaikum, anaitwa Mbaruk Salimu kutoka Nanguji, Pemba. Hizi fomu tulizopewa akishapita karani wa sensa tuzifanye nini? Maana tumesikia kwamba ile fomu ndio basi tena pale. Yeah.
Ile fomu ni karatasi ambayo umepewa ikusaidie. Kwa hivyo ukitaka unaweza ukaidestroy au hata ukamwachia karani wa sensa akaondoka nayo. Muhimu ile fomu wamepewa mwananchi, kiongozi wa kaya, kurahisisha ile kazi ya ukusanyaji wa taarifa. Kwa hivyo anaweza kumwachia karani akaondoka nayo tu.
Haya. Fundi Diof pande za Mandazi Mbili, Pwani. Swala hili tayari lilishajibiwa, lakini uliuliza kwamba wanapenda kuuliza hivi wagonjwa walioko hospitali wanahesabiwa? Bila shaka hili tayari lilishajibiwa.
Ushahesabiwa, tumemjibu kwamba leo atakuwa ushahesabiwa.
Haya. Mimi nataka kuuliza, je, kama karani ameshapita katika kaya na siku ya pili yake kuna mtoto kazaliwa, vipi wale makarani watarudia tena kaya ile au vipi? Huyu ni Chidiboi kutoka Kiuyu Minungwini.
Haihesabiwa, itahesabiwa miaka 10 ijayo.
Sasa. Haya. Huyu mwingine anasema anaitwa Bakari Kiwango kutoka Buguruni jijini Dar es Salaam. Sensa hii imefanikiwa sana, hakika elimu imefika vizuri. Napenda kuuliza ndugu hapo studio, sensa ya safari hii ina maswali mengi zaidi, maana yake hasa ni nini kuwa na maswali mengi kama hayo? Bakari Kiwango kutoka Buguruni Dar es Salaam.
Tunahitaji taarifa nyingi kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania mpya.
Naam, basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, usinitumie tena ujumbe mfupi hapa kuweza kukuulizia kwa sababu tuna muda si rafiki kutoka sasa. Kamisa, ungetuambia hasa matarajio, bila shaka uliyataja kidogo, lakini hasa matarajio ni yepi kama nyinyi wakuu wa sensa?
Matarajio yetu kwamba sensa ya mara hii, kutokana na jinsi ambavyo wananchi walivyohamasika na jinsi ambavyo wananchi walivyoelimika na jinsi wananchi walivyotoa ushirikiano na makarani wetu na wasimamizi na jinsi ya jamii pamoja na taasisi ikiwemo waandishi wa habari mlivyosaidia sana kulifanikisha jambo hili kwa kuelimisha. Mara hii tutapata taarifa nyingi zilizo sahihi ambazo tutazitumia kwa maendeleo ya Tanzania. Tanzania ambayo imejizatiti kupiga hatua kubwa ya maendeleo ya kiuchumi na maendeleo ya kijamii. Kwa hivyo usahihi huu wa taarifa utatusaidia sana kusukuma mbele maendeleo ya nchi yetu. Na kutokana na kutumia teknolojia tunategemea kwamba matokeo ya sensa Yatakuwa sahihi, lakini vile vile yatapatikana katika kipindi kifupi na nchi yetu itaweza kuyatumia matokeo yake. Lakini zaidi nasema kwamba sensa hii inafanya kwa ajili ya kukusanya taarifa ambazo taarifa zitatumika katika maendeleo. Wananchi wetu pamoja na kuendelea kuhesabiwa sasa hivi wajiandae kwamba kwa kuzitumia taarifa. Zitumie taarifa hizi kwa shughuli za kimaendeleo katika level mbalimbali, kuanzia level ya mitaa, level ya shehia, level ya wilaya hadi mkoa na taifa. Lakini vile vile zitumike kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya nchi yetu. Wafanyabiashara wazitumie, wananchi wazitumie, viongozi wazitumie, wanasiasa watumie, kwa sababu lengo ni kwamba ulimwengu sasa hivi ni ulimwengu ambao taarifa ziko kiganjani.
Ndio.
Kwa hivyo tukizipata matarajio yetu makubwa ni kwamba tutapata taarifa sahihi tutazozitumia kwa ajili ya maendeleo yetu ya kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo wananchi wawe tayari kutumia taarifa hizi kwa ajili ya maendeleo ili Tanzania iweze kupiga hatua kubwa ya maendeleo ambayo ndio malengo makubwa ya sasa hivi.
Wito wako pengine kwa wananchi ambao ndo bado wao hawajapitiwa na ndo walikuwa wakiuliza uliza sana.
Wananchi tunazo bado siku 3 mpaka kufikia tarehe 29. Kwa hivyo kama karani hajafika basi jiandae, atafika, lakini unaweza kwa kurahisisha zaidi ukawasiliana na mjumbe katika eneo lako ili karani yule afike na mupange muda ambao atakuja kukuhoji. Lakini hili ni jambo letu ambalo kila mmoja anahusika. Tuhakikishe kwamba tunatumia vizuri nafasi hii ya siku zilizobakia, kwamba hakuna mtu ambaye anabakishwa bila kuhesabiwa ambaye alilala ndani ya mipaka ya Tanzania usiku wa kuamkia tarehe 23. Kila mtu ahakikishe kwamba yeye mwenyewe amehesabiwa, lakini rafiki yake, jirani yake, ndugu zake, sote tumehesabiwa, kwa sababu sote tunahitaji maendeleo.
Amehesabiwa. Kahesabiwa.
Taarifa hizi zitatusaidia sote kwa ajili ya maendeleo. Ni tumefanya vizuri sana, tumehamasika vizuri sana. Naomba tulimalize vizuri swala letu, halafu baadaye tunufaike sote kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Naam, basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, na kwa maelezo hayo na wito huo ambao kamisa hapa ameutoa Balozi Mohamed Haji Hamza kuhusiana na wale ambao karani hajapita lakini siku zipo na makarani watapita, kwamba kuleta ushirikiano kama vile ambavyo tulishirikiana katika kutoa elimu ya hapa na pale na wananchi mkashajiika vizuri. Na siku ya kwanza kwa kweli siku ilikuwa, nchi ilikuwa ni kavu, maanake kila mmoja alibaki nyumbani, japo ilikuwa si siku ya kazi, lakini kila hata gari barabarani zilikuwa pia hazipo, na kwa kweli watu walijitokeza. Sasa wale ambao kuwa pengine karani hajafika, basi wawe tayari kuweza kutoa taarifa sahihi na kuona kwamba na wao wanapata haki yao hii ya msingi ambayo hasa serikali zetu zimepanga kupata idadi sahihi ya watu na makazi hapa nchini Tanzania. Kwa niaba tu ya kamisa wa sensa hapa visiwani Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza, mafundi wangu mitambo niliokuwa nao katika kufanikisha kipindi hiki pamoja na wapiga picha, mimi naitwa Juma Musa. Sasa na kurejesha kwako Karume House na pale Raha Leo kwa ajili ya matangazo mengine na vipindi vingine ambavyo vimepangwa kwenda hewani kwa muda huu. Kwenu studio. Balozi, karibu sana.
Naam. Asante.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Tunashukuru.
Asante.
Okay, tunategemea tutakuwa tumekwenda vizuri.